Wewe Wetu. Haleluya! Kuwa Sunday, siku njema ambayo ni ya ushindi mkuu, ni majira ya baraka. Sisi ni barikiwa wa Bwana, tuko na nafasi kukaa mbele za Bwana na kukaa katika baraka ambazo ameweka kwa maisha yetu. Tuna nafasi hii tukashukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kitume ya nyumba hii ya mama yetu Mtalai hapa Papa Palai. Makofi kwa neema ya kitume ya nyumba hii. Asante Bwana. Ilikuwa fursa hii tukashukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Elijah. Yes, na wewe mtoto Malaya pia wewe ni shujaa wa imani, tupigie makofi ya ushindi. Salimia mtu mkaribishi baada ya family service. Yes. Amen. Unaweza kumkaribisha aweze kuketi ili tukabarikiwe na Bwana kwa ibada ya jioni. Let us confess our faith statement. 1, 2, 3, let's go. God loves a church from evil. God is able to make all grace abound towards you, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Pigia makofi pesa yako hiyo. Asante Bwana. Hii ni ibada ya jioni ya Family Miracle Service. Ni ibada ambayo Bwana huwa anatembelea familia yake. Sisi ni familia ya kwanza na Mungu ambayo iliumbwa na kusudi ya Bwana. Tuliona tangu hapo juzi ya kwamba Mungu kabla ya kuwa familia aliwatafutia baraka ya urithi, na akasema ni lazima nikatengeneze shamba la Edeni, nikalijaze na nikapanda matunda ya kila aina, ili familia yangu wanaposhuka huko duniani watakuwa na mahali pa kuishi, watakuwa na mahali pa baraka. Na akaongezea akawaambia, hata dhahabu na mito yenye imejaa maji kila mwaka itakuwa katika ile shamba, ili familia ya Mungu isikae katika upungufu, wakakae katika utele. Hiyo ndio kusudi ya Mungu, anakusudia kila mwana ambaye amezaliwa katika familia ya kiangana ya Mungu wetu akakae katika baraka ambazo ametuundia. Hawezi ukazaliwa katika familia ya Mungu ukatembea katika upungufu. Bwana ako na kila kitu ambacho tunahitaji katika maisha haya, na uzao mwenye haki ni lazima ukatembee katika baraka ambazo Bwana ameamrisha. Jioni ya leo hata kuchunguza neno la Bwana kuhusu keep yourself apart from other nations, ujitenge na zile taifa zingine. Keep yourself away from other nations. Huyu ni Mungu alikuwa anaongea na Musa, akamwambia nataka ujitenge kutokana na maadui ambao hawabudu Mungu. Walikuwa wameunda miungu yao wakiabudu vinyago, na Bwana hakupendezwa na kuabudu kwa wale wengine. Akajua ya kwamba kama anajitenga watakaa na hawa watu, wataja njia zangu, wataambukiza na kutembea katika njia ambazo mbele zao hazipendezi. Na aliwatoa nje ya mateka ya Misri ili wakaingie katika baraka za ahadi ambazo alikuwa ametengenezea. Walikuwa anawapea akafukuza maadui wote ili wakaingie katika nchi ambayo imejaa milima, imejaa na kila kitu. Ndiyo kusudi ya Bwana, ili familia ya Mungu ikaishi katika baraka ambazo ameamrisha. Wakatuwekee kitabu cha Numbers 16, Numbers 16 verse 19, kutoka pale Biblia kwa vile Musa anaongea na wana wa Israeli.
Kutoka kwa maagizo ambayo Mungu amemkabidhi. And the Korah gathered all the congregation against them, and they tore the tabernacle meeting. Then the glory of the Lord appeared to all congregation. Next. Tuweke na Kiswahili. Kiswahili. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema kutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, jitengeni nyinyi mkaondoke. Haya mataifa ambayo yalikuwa yamemiliki ardhi ya ahadi, na vile Mungu anataka apatie Musa maagizo vile atawaongoza wakanyakue ile urithi wao, akusanya watu akawaambia, nenda mkajitenge na hawa watu ambao mnakaa nao. Hawa walikuwa wanadharau Mungu, walikuwa wanadhihaki Mungu wa Musa, maana walikuwa na miungu ya mifano, walikuwa wakiziabudu. Ili nipate kuangamiza. Jitengeni nyinyi mkaondoke katika mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja. Huu ni Mungu ambaye ako na huzuni kwa kuwa hao watu wenye miungu mingine wanamdharau Mungu wa Musa. Biblia inasema God is a God of jealousy. Wakati unatembea na kuabudu Mungu katika njia ambayo za haki, Mungu huwa anakasirika. Ghadhabu ya Mungu inakuja juu ya mwanadamu wakati anaacha njia za Bwana na kutembea katika njia zako. Huzuni ya Bwana ikapanda, maana hao Waisraeli walikuwa ni mfano wa the Church of Christ. Wewe ni mtu wa maana mbele za Bwana. Na anasema anayetupigania halali wala kusinzia, maana amekuchagua akakununua kwa damu ya thamani sana. You are special before God. Nao wakaanguka kifudifudi, akasema, Ee Mungu, Mungu wa roho zenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utawakasirikia mkutano wote? Ehe. Bwana akasema na Musa na kumwambia hivi, nena na mkutano na kuambia. Unajua hapa napata ufunuo. Mungu aongee na mkutano, anaongea na Musa peke yake kwa ajili ya mkutano. Wakati Mungu anaongea na kanisa, hataongea na kila mtu, anachagua mtu mmoja aongee na Mungu kwa niaba ya watu wake. God never speaks to multitudes. He only uses one person and he makes him a spokesman for his church. Na Bwana angeongea na Musa kama hajajitenga na wale wa Israeli. Ndiposa alipoenda mlimani alimwambia ukajitenge na hawa kusanyiko la Israeli na ukapande milimani ili niongee na wewe. Nena na mkutano kuambia, ondokeni nyinyi hapa karibu na maskani ya Kora, Dathani na Abiramu. Hawa walikuwa ni watu ambao wanaabudu miungu mingine.
When we are in partnership na watu wa imani tofauti, our brothers, they know how to keep this one. They give us a very important because they know how to protect their faith. Na kuna mambo ambayo Bwana hawezi akatenda katikati yetu wakati unakaa na watu ambao wanadharau Mungu wetu. Hawezi ukafanya shirika, alikuwa ruhusiwi hata kufanya ndoa kati ya Waisraeli na hawa kabila, maana ni watu ambao hawana misingi ya kuabudu Mungu wa kweli. Na Bwana akawa na familia yake Israeli, anataka watembee katika Yesu haki. Ilikuwa ni desturi ya Jews. Myahudi aliwezi kuolewa ama kuoa kanuni yao na mbari nyingine. Their seed was supposed to be preserved even for the marriage. Ilikuwa hairuhusiwi. Kwa nini? Maana Mungu ni wa agano na hawezi kufanya maagano na watu ambao si wa ahadi. Mungu anafanya maagano na uzao wa ahadi. Akichanganya anajiondoa. Ndio anasema, je, mtu mmoja akifanya dhambi utaharibu taifa zima? Basi Musa akainuka na kuendea Dathani na Abiramu, na wazee wa Israeli wakamfuata. Sema yeye na hawa wazee walikuwa wanatembea na Musa mahali popote ambapo Mungu amemtuma. Hawangemwacha ende kwa maadui peke yake, hawawezi kumwacha ende katika vita. Wazee wa nyumba ya imani ni wa maana sana. Leaders in the church, they have great importance when it comes to serve God. Akasema na mkutano na kuambia na wasii, ondokeni penye hema za hawa watu waovu. Anajua hawa ni watu waovu, anaambia ujitenge na hawa watu waovu, maana kuna kitu anataka atende, ajue kuna Mungu aishie, Mungu mtakatifu. Bwana apende ushirika na watu wenye ovu, wenye waovu na kudharau Injili na imani takatifu ya Yesu Kristo. As I speak, our children are back at home from school. Tunakaa maeneo mamoja na kizazi ambacho hakiabudu Mungu wetu, imani yao sio kama ni yetu, na wanasema na wao hivi sasa kwa nyumbani, na wanapatana na hawa watu ambao wamejawa na roho ya uovu. Even sometimes they come at your home, unawapokea washiriki pamoja because they told you. Lakini wale wakienda kwa ndugu zetu wanatengwa, maana kuna ile imani yao ya kwamba hawa sio imani yetu, imani yao ni chafu. Na basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje, wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma, au siku imefika, maana Bwana ana ghadhabu kwa ajili yao.
Na Musa anamwambia, mtajua ya kwamba kuna Mungu wa wenye hai amenituma. Kuna kitu anataka afanye ili ajue ya kwamba Bwana alisema, Musa, ujitenge na uondoke kwa hawa makabila, kwa hawa watu ambao wanakaa kati yao, enye wanadharau jina langu. Bwana anataka ile kitu ili ajue ya kwamba kuna Mungu wa mitume, kuna Mungu wa kweli ambaye analinda familia za wenye haki. Niliwaambia juzi, kuna watu ambao wanawazia maisha yako vibaya, uzao vibaya, hata wengine wa roho wanaamka usiku, wanaenda kutengeneza mambo ambayo si mazuri. Your son or your daughter alikuwa akitembea vizuri, masomo na vizuri, lakini kitu katika maisha ika happen, they changes without even knowing, na wanaanza maisha mengine, na unashangaa ni nini kinatokea mahali hapa. Wakati utawiwa nyumba ya Bwana na ukabidhi familia yako. Wakati tunaambia watu wakizaa watoto wao waletwe hapa wekwe wakfu, kuna sababu yake, si ndio? Hii ni agizo ya Bwana ili akae na wao, awalinde, awahifadhi mpaka ile ahadi ikamilike. Uzao wenye haki ni uzao ambao Mungu anawahifadhi ili wakarithi maisha mazuri ya kuabudu Mungu na wakija katika utele ule Bwana ambao ameachilia kwa maisha yao. Bwana ni lazima akainuke na akatetee uzao wa wenye haki, maana uzao mwenye haki, maana akasema utarithi mataifa. Uzao wetu watakuwa warithi wa mataifa, watapewa mabegani na mataifa. Maana ni kusudia Bwana ya kwamba familia za wenye haki zitakaa maisha ya urithi wa Bwana. Akasema, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Soma ya moja. S S E E, tusome ya moja hii ya ile katika Greek. 1, 2, 3, let's go.
Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe.
Yes. Next. Kama watu hao wakifa kifo cha kawaida kama watu wote wafanyavyo, kama wataadhibiwa kwa adhabu ya watu wote, hapo basi.
Watu hawa wakifa kifo cha kawaida au kama wataadhibiwa adhabu ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi.
That's a very strong. Ghadhabu ya Bwana imeingia kwa maadui kwa ajili ya Israeli. Musa akasema, kama Simba amenituma, ikifika mahali kama hapa, hii ni maombi ya hatari, si mazuri kwa nabii wa Bwana. Kuna wakati hapa na ambao anasema kama Mungu amesema, ikifika hapa ni hatari. Things happen kwa njia isiyo ya kawaida, maana hii ni maombi ya mtu ambaye amebeba climax ya maombi. Ni Bwana ashuke atende hapo hapo instant. Size and wonders. Musa akasema, yaani kama hao watakufa kifo ya kawaida. Kuna maadui mengine wapendwa, si wakufa kifo ya kawaida, watakufa kifo yenye ni cha aibu ama cha uchungu sana, maana wamegusa uzao wa mwenye haki, wamegusa mteule wa Bwana. Ndio maana akasema jitengeni na wao, ili anapoangamiza asiangamize na hao watu ambao ni waovu. I like this. Verse 30.
Let's go. Simama. 1, 2, 3.
Lakini Bwana akiumba kitu kipya,
Lakini Bwana akiumba kitu kipya,
na hiyo nchi
kinywa chake na kuamini pamoja. Musa anaomba kitu kipya kuangamiza huu uzao wa ovu, maana hataki waangamizwe kwa ile njia ambayo wamezoea. Anaunda kitu kipya cha kuwamaliza hawa, maana hawa wametii kujitenga kutoka kwa maisha ya hao watu wenye kuabudu miungu mingine. Akanena akamwambia, kaunda kitu kipya ili kuangamiza kwao kuwa kwa tofauti sana. Kuna watu ambao wao wanakaa mbele watu wa imani takatifu na kuapa na kusema mambo maovu kama wa kadha, lakini kama wajaribu na kuongea na kuomba, watazidi kukudharau na kudhihaki Mungu wetu. Musa alikasirika, akapigania Waisraeli, akamwambia Bwana, kama hawa watu wataangamizwa kwa njia ya kawaida, mimi sikutubu. Amen. Kuna maisha mengine mpendwa, unaweza ukayaona akamaliza ukoo, ukamwambia Bwana, kama watu hawa wakinyume na mimi, njama hizo wamepanga wanipige, kama utanipigania watajua hakuna Mungu mwenye ushindi. Mungu alikupa nafasi mpendwa, amekupatia kinywa cha kuunda mwisho wa adui yako. Usitengeneze mazingira mazuri pamoja na familia yako na maadui zako. You have the power and authority to take them away in the midst of their livelihood, na utangaze mwisho wao. Kuna jamaa mwingine tumeenda mahali pengine, akaanza ubishi, kamwambia mimi neno la Bwana sibishani. Mungu ameongea mwenyewe, na huyu Mungu wangu anaweza mwenyewe nitetee, maana ndiye amesema. Yangu ni kuamini tu, na nikiamini lazima katende aliyosema, si kwa nguvu zangu. Kama Mungu ameandika itakuwa hivyo hivyo hivyo. Akawa na mtu mgonjwa, kamwambia kama haya mapepo yataondoka nao ina hiyo yenye unafanya sarakasi yako, basi kula na akanunua maji ya chupa 1.5 liters, akaenda kwa maombi, akaombewa, akapewa maji, akamwagiwa maji, akazidi kulipuka, akawaje baraka zake sarakasi, akafanya ikafika mwisho. Mke wake ni rafiki yetu, lakini si imani yetu. Akasema tunataka huyu akombolewe, na kama imani yetu iwezi, kuna wengine ambao wana neema kuukuu, au sema sisi ni wa neema kuukuu, kwa kuna neema yao si kuukuu, lakini neema yetu ni kuu, great grace. And they called me. I was almost 22 years of age by then. Nikaenda Nikaimba tu kale kawimbo kazuri, nikasema kuna nguvu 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 ya ajabu ndani mwa Yesu, kuna nguvu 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 ya ajabu msalabani mwa Yesu. Mzee alikuwa amefunga macho. Najua watu wa mapepo, I don't know why. Wengi angalii mtu kama anamwombea.
That's true.
Wakafunga macho, kafunga mdomo, akasema leo ni leo, watajua huyu Mungu wetu anamdharau na kuita ile majina uitanga madharau. Leo watajua kuna Mungu wao. Kamwambia Bwana, hata kama alikuwa kombolewa, leo kombolewa ili waipige. Nianze kuomba, kafungua macho, akaniangalia, akafungua tena, akafungua macho, akaniangalia, akamwambia sasa kule uliwekwa na kutoa kwenye mayo nikakomana. Akaamka, akaketi chini, akapata fahamu, anashangaa kwa wapi sasa. Akawekelea mkono, kaambia na kuombea tu maombi ya toba, ukatubu na ukubali Mungu wetu ili ukapona. Wakakubali. Mzee namna hiyo. And the mzee was delivered instant. Nikafurahi. They went on shining. Anakaniita nabii wa Mungu aliye hai. I like that. Mpaka mama kati mwingine akawa akaniambia, saizi nataka nikapande. Kuna shamba nimekodisha, nataka nikapande. Hata kuniambie, maana najua nyinyi uonaga mbele ya sisi kama Elia. Kuna mvua ama mvua hakuna. Kaambia kapande utafuna.
Amen.
Nikaenda chonjo, kaambia Bwana, ama majira haya mvua inyeshe ile ya mavuno. Mama ana kama shamba kubwa akapanda, akapata mahindi, akapata mchicha, akapata mboga, akabeba mahindi mengi akaniletea. Kaniambia, kweli wewe ni nabii wa Mungu uliye hai. Bwana asifiwe. Haya, piga Bwana makofi Bwana.
Amen.
Nikafurahi kabisa. Niwajue kwa utofauti wa Mungu wa kweli na Mungu ambaye si wa kweli. Wakati hiyo mama akifanya kitu huwa anajiimba zile nguo zao, anatoa, anakuja kwa maombi, maana ndio kuna Mungu wa kweli.
Amen.
Unajua, niliona wakati papa tukiwa sehemu za Isiolo, ukuu wa dini ya ndugu zetu, wakati ishara zilifanyika, jamaa aliye na kofia akatoa na akarusha, akasema nataka huyu Mungu wa Eliya, ndiye Mungu ako hai. Akapiga magoti akaombewa, akapokea Yesu.
Amen.
Na ni mwalimu wa dini yangu. Nikasema kwa kweli huyu ndiye Mungu tunayetaka, lakini mpaka jitenge na miungu zao, ukajitenge na maongeo zao wenyewe wanaongea, ukajitenge na kile ambacho wanaamini, ili ukaone Mungu akifanya kazi. Tuendelee maliza. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka. Ikawa mzaa kuna mzaa. Wakati wa Mungu ameshuka, Mungu wa kweli, ni ishara ziongee, si maneno peke yake tu, it is signs and wonders.
Amen.
Hey, wakajua hapa kuna Mungu wa kweli, ninajua mahali hapa tuko. I pray God, siku moja hapa there will be a sign and a wonder hapa niliweza ambayo itahubiri.
Amen.
A church obligation. We are an assignment by God. Lazima Bwana akafanya ishara yenye si ya kawaida, ili wakajue hii ni nyumba, hii ni ya Bwana, si yetu. Nchi ikapanua kinywa chake na kuwameza nchi, wako hai, watoto wao, mali yao, wote. Nchi kwa usemi wa Musa, si wa Mungu. Musa ameomba akasema, itakuwaje hao watu wawe kitu cha kawaida? Itakuwaje hao waangamizwe kama kawaida? La hasha, lazima wapate ghadhabu ya Mungu kwa hali ambayo tofauti. Hai. Na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wana wote waliokuwa nao wakashukia shimoni, wakiwako huyu ndiye Mungu wetu. Wakati unajitenga na nchi ikafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Ili kwenda ya watu wengi. Bwana anakusudia kuangamiza mbili kama ako hai hawataangamia kama hauoni. Dada wetu mwimbaji wa kitabu Pius akasema, naombea anti yangu aishi maisha mengi ili akashuhudie Bwana akipata makao, si akufe, aishi maisha marefu ili akashuhudie ile Bwana ambayo anatenda macho kama naona kama kawaida, sio sababu ya mtu haraka wapi haraka. Au wengine waishi maisha marefu waone Bwana akikuinua, wakaambia au Mungu akwe. Wekee Zaburi. Zaburi fast fast. Psalms. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Zaburi anafungua na kupenda ushauri ambao na mwenye haki. Anasema ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Namba 2. Basi sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Next. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala si jani lake alinyauki, na kila atendalo lafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama kapi. Bwana anayekuonyesha nafasi ya watu wenye hawana haki mbele za Bwana. Ndio anakuambia ujitenge na wao, hata njia zao usiende kwa njia zao, apeperushwayo na upepo chafu. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia wenye haki, bali njia wasio haki itapotea. Njia wenye si haki lazima ikapotea. Hesabu mkate. Tuwekee Second Corinthians. Wakorintho. Korintho wa kwanza 5 verse 9 and 10. First Corinthians 5 verse 9 and 10.
9 and 10. Niliwaandikia katika barua yangu, huyo ni Paulo, ya kwamba msichangamane na wazinzi. Hii ni barua ya Paulo kwa wapendwa wa Korintho, the Church of Corinthians. Anawaandikia barua haraka, anawaambia, nawaandikia katika barua yangu ya kwamba msichangamane na wazinzi. Namba 10. Sisemi msirikana kabisa na wazinzi na wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapa ni walazimu kutoka katika dunia hii. Basi lakini mambo yalivyo, niliwaandikia kwamba msirikane na watu wa mtu aitwaye ndugu ambaye ni mzinzi. Tuko na ndugu zetu ambao hawako kwa njia ya haki ya Mungu, na anajua kuna roho inafanya kazi na hawa ndugu. Ndio Paulo anasema ujitenge na watu kama hawa, ili ile roho yao isiambukize hiki kizazi. Wenye kuabudu sanamu na mkunaji na mlevi au mnyang'anyi, mtu wa namna hii msikubali hata kula na yeye. Ndio ndugu mmoja alikuja kutoka Nairobi huko Murang'a, amekuja Mombasa na hakuna stima wakati ule, akapotea. Ndugu yake kwenye alikuwa anakaa wote amehama. Ndio akaambia ameenda Mwembe Kuku, ajui ni wapi kati yake. Akienda akaambia nyumba fulani, nyumba fulani, nyumba fulani, kifika hapo ulizia. Akaenda, anasikia njaa tangu asubuhi, hajapiga mswaki, hajaoga, hajakunywa chai, ana begi lake. Akaambia hawa watu hapa, huyu kuna mtu akasema odi, kuna mtu anaitwa mtu fulani, anamwangalia tu, unajua sasa barabara salimiani. Akamwambia he, akaongea akamaliza, akaambia kwani hapo mmekuta mawe ama ni wapi? Unasalimia. Akasoma somo, akasalimia, akaambia yuko hapa, nenda mlango ule mwingine. Akaenda salimia, akaambia huyu hatumjui, lakini karibu tule, na kuna njaa hapa, kuna pilau, kuna juice, kuna chai. Akaa chini kwanza kula, wote wakainuka. Akafikiri amechakula kule peke yake, maana ni mgeni, kuna njaa. Kumbe hawataki kula na mtu mwenye si imani yao. They don't. Ndugu akakula chakula, akasema asante, na akaondoka. Akaenda. Lakini ndio akaambiwa baadaye wale watu hawaruhusiwi kula mtu ambaye si imani yao. Wanataka kutega imani yao. Kuna ndugu yetu mmoja aliwa, my brother, ameoa watu wengine huko hadi mzee. Sasa nishangaa akiambiwa lazima abadilishwe imani aingie kule, naye ndio naoa. Nikamuuliza, mke ndiye afuate mume ama ni mume ndiye afuate imani ya mke? Akasema kadri umependa watu wetu, lazima imani yako ibadilike, hatukupi na yeye. Naye asikie. Kaenda kafanya zile vitu vyao, akapata mke. Lakini kutoka hapa hata kule huwa hadi akienda hajalala siku moja kwenda, hajalala siku moja. Alipata mke akawachia dini yao, babake yao.
Akakaa. Lakini akakaa, baadaye zile roho ikamfuata na ndoa ikavunjika. Na watu wanajua kutoka kanisani. Neke Second Corinthians, Wakorintho wa pili 6:14. Second Corinthians. Second Corinthians 6:14. Msifukiwe nira pamoja na wasioamini. Unajua hii pia kwao wameandika kwao. Ya Holy Book of the Court wameandika. Na kwao wanaifuatilia sana. Lakini sisi hatufuatilii. Kwa jinsi sivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Unajua ile kitu ikifanya kazi wakati nakaa Bombolulu Estate. Kuna family moja pale very rich, wana nyumba tatu za ghorofa. One of the daughters alikuwa anafanya kazi kwa huduma yetu as one of our admin kitambo kidogo. Na ile family walikuwa kuna pesa, walifanya harusi ya almost 2 million shekel peke yake. Maana wako na manyumba, wako na mali nyingi sana. Lakini one of the daughters alianza kufanya ushirika business with our brothers from another mother. Na wakati mmoja tukaenda ibada ya Bastard, juu nilikuwa niko HBC leader kwa familia, tukaenda Pakistan mpaka jioni. Baba akahubiri the same thing, akasema tumekuwa partnership na hao watu wa Western Maras, na wakati unainuka juu kanawiri, wanainuka kwa kabisa. Huyu dada alikuwa ako na pesa na jamaa alimuoa, wakawa shirika, wakatia business kubwa, kafikia mahali akaanza kumtenga na pesa ni za mke. Wakati alianza kuombewa na baba, alilipuka akaongea Kiarabu. Namjua mpaka nikamwambia huyu ninamjua, mamake ninamjua, babake namjua, na ndipo anakaa. Alienda kazimia, alikuwa kiba kwao partnership na watu wasio imani. Ilichukua avenao akombolewe, tukaenda nyumbani driving a very expensive car. Ndio akaambiwa kutoka leo kajitenge nao maagano ya watu wenye sio imani yetu. Wapendwa, ni vyema familia zetu tukae makini, watoto wetu wanakaa na nani, watoto wetu wanasoma na nani. Wakati mwingine they are neighbors, good neighbors, na wanakuja wanakula pamoja, wanashare even the bedroom. You don't know what is happening in the night. With the transfer of the spirit kutoka ulimwengu mwingine aingie kwa mzaa mwenyewe. Joshua, Musa alikuwa na mke mmoja na only two sons, na wako vizuri kama wana wa kuhani. Tena Elias na Gershomu tu pekee. Maana wakati mwingi hakuwa na familia yake, alikuwa mbele za Mungu wakati mwingi sana, anakaa 40 days in the mountain mpaka Zipora mke wake hawezi kukaribia, and is a husband.
Wakati mwingine hatupatikani wakati wana wetu wanahitaji mwongozo wetu, ndio hao wengine wanachukua nafasi hiyo, hao wenye ni waovu. Ili Bwana anasema jitenge na wao, tunawacha uzao wetu mpaka PPG tukienda wanabaki wakicheza, wakifanya games, tembelea movie na uzao wa mama wa kambo. When I go home, my daughter calls me daddy. Meingia yeye. Sasa wewe, sasa wewe si pastor. Wewe ni baba. Kama hapo wote niko na watatu. Sasa kwa chuo. Wakiamka mwezi wa 11. Hey. Kama kwa nyumbani mimi ni mshirika, they are my pastors. Imagine one mshirika, three pastors. Family. They ask, they preach to me, they preach to me. I mean, I can't. Nikihepa, nikienda kwa room, they follow me. Daddy, come. Nakuja tena, nakaa sitting room. Nikaa vizuri, nisikie mhubiri akinihubiria maswali makali. Bibi yangu akiona huko nashindwa, anahepa, anakuwa pastor. So they become four pastors, mshirika ni moja. Ah, good family. And I enjoy a lot. Nasema wow. Kumbe wewe sikujua shule ni mhubiri mkubwa university. Hakuniambia, anatafuta point ya kwenda kuhubiri huko university. Anasema sasa akaniambia, "Daddy, yale maswali elezea pastor mwingine ama anybody, you are here, you are my answer." Kila swali yenye nje ni kama ujinga, I'm going to ask you. Naambia ushike simu, Google kwa simu. Reko najua, niambie. Kila changamoto, ask me. Na wengine sio kwa kuza. My sisters, they stay at my home when they come to university. They call me daddy, and I sit there, a family man. I guide them. Mmoja babake ni pastor na ni the general secretary of a ministry in kanisa kwa mimi. And I went on a mission in their family. When I went there, the first son and daughter of God, they don't call me baba fulani, they call me daddy. Na nikasema, kwa nini hao wanaita mimi daddy? So moja akawa ni msichana wake wa kwanza, and she called me, akaniambia, nangojea mtihani form four, na najua unajua mahesabu, I want to pass, you show me business and math. Kaambia it's okay. I took one week coaching her. Kaambia kitu kimoja very early. Kaambia, "Daddy, I tell you, my father ni amenizaa. They have no time for me. I live under the mercy of God. Yet I'm a child of a pastor. National pastor. Kama sisi branch. National pastor. Mambo mazito. Mama akimwendea au shauri ampatie, anamkemea na kumwona mdhaifu bigwa. So kama crusade, siku mbili ya crusade, nikaenda wakawa napiga, nikabisha mlango, afungua mlango. She came to me running. Dada, daddy. She hugged. Kani she cried in my chest. Kifua changu.
The gap of the family of the saints. Akaniambia mambo yenye anapitia na mama mchungaji na baba mchungaji, ushauri wa mfalme. I took her like my own daughter. Whatever alikuwa akipitia, kamwambia, "I'm going to take it." Nikachukua, kamwongelesha, tukasoma. I went back again. Wakati ametoka university akapata attachment ya mwalimu, nikamkuta amekasirika asubuhi, kamwambia, "Faith, nini baya?" Akalia tena, nikamwongelesha, kaniambia hiyo niachie itasolve. Nikasolve. Kwa ni pesa fulani, akapatia pesa, akasolve. Kaambia babake, kwa nini unamwacha binti yako apitie mambo kama hayo? And you mentor the family of the church members. Na wako ana mentor. A big question in the body of Christ. Lakini tukatoka pale. She told me, kama ni kupata vijana waovu, I could be now a mother of 20 years. But I said I will never defile myself. Ama niungane hawa wenzangu. As now we talk, she is a government employed teacher. Sasa ni mwalimu ameajiriwa na serikali. She have passed my hands. Juzi akaniambia, when I'll be getting married, you be my second father. Sehemu ya mahari ulitatoa kule kwa baba yangu, nitakuwekea yako kando, because you have raised me up. You have shown me to walk the right way. Naye sana sasa anafanya PhD kwa university. Kuna mambo ndio kaambia, "Daddy, kuna kitu yenye uliniambia miaka ile ule wakati na iko hapa fresh. I hear it kama ni ya saizi. Ulinisaidia, you took your time and you guide us, you led us." Kama kuna kitu napenda ni the young men in the body of Christ. That is the cry of my heart. I pray, kamwambia Bwana, the desire of my heart to raise up a young generation who have been passing through the right mentorship because of tomorrow. Ninajua ya kwamba ni changamoto, but by the grace of God, I know within 3 years, I'm going to raise 3,000 young men. That's my prayer. That's my target. 3,000 young men. Si ya peke yangu. Nina mpango ya kutumia hawa wana wangu to go to universities and to pray for them to come kwa class ya mentorship. Yenye kuandika notes. Class ya mentorship. Si ya notes. Munakaa munaongea ana kwa ana. Maana sitaki ule uzao wa mke wa kambo, akamu. Wapokee baraka yao, wapokee roho yao. That this gospel will be easy to reach Don't be happy about it. Pray. Omba sana. Kama kuna hatari, ni wakati anazidi kupata elimu ya juu ya wazi, lakini uzao wetu, because you are here, they will never go in the way of the heathen. Utaruhusu. They will be yoked by the people of another faith. Remember, because you are here. Tutaomba. We will make retreat parties ili wana wetu tuwakuze kama wako kwenye kanisa. In the ministry, you can't train a young man kama hayuko katika ministry. Ni lazima akae katika huduma ili kutrain ministry. Look Joshua and Moses. I trained him. Alikuwa anapakia pale tabernacle. Anapakia pale. He trained him when he was in the ministry. Sometimes they don't do good things. They do this wicked. Wakasirika. Lakini hatuwafukuzi. We are going to call them back to the church. Na kuwaita kutafuta what can bring them back in the house that can mend them to be good leaders and good parents, that as we live, we shall leave a legacy. We shall leave a strong church, a strong church of Christ that has the power to reign over the nations of this world, ili wakatembee na ushindi wa Bwana. Asante. It is good when we have a legacy that we to live here on earth. Tuwekee Timotheo as read. Timothy, First Timothy 4:12. Timotheo wa kwanza waraka mlango wa 4 mstari 12. Nasoma haraka na Biblia inasema. Wale one verse. Verse 12. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali iwe kielelezo kwa wao waaminio katika usemi, katika mwenendo na katika upendo na katika imani na usafi. Tuwekee in English as I read that teaching. Hapa ni Paulo anaandikia mwana wake wa imani ambaye Timotheo. Kuna haya mambo anamwambia, let nobody despise your youth. Wakati youth wanaanza ministry, sometimes we can despise them because they don't qualify to go according to the policy of the ministry. Paulo hakuona unyonge wa Timothy. He saw greatness in Timothy. Kuna yule alikuwa anataka asome, akamwambia, let no despise your youth, but be an example to believers in what? Neno ni how to speak. Wanarika, young men, they need the word to speak. Wataongea nini kama hakuna mtu ako tayari kwa train how to speak? Yeremia anasema Bwana anamtuma, anambia siwezi ongea, maana amekaa kwa watu wenye uovu, wenye midomo michafu. Lazima akaondoe ule mdomo mchafu, maana anakaa na watu wenye kupenda uovu. He can speak. So akaweka neno, akapatia kinywa, akaongee yale ambayo Mungu anataka aongee. I will teach them now the conduct, character. Hawatakuwa na tabia kama wale Who are ready to show them the way. Huko nje wakiongea vile vitu zake wanaongea. Huyo Yesu kamwambia aende outreach, hawezi. No, haiwezekani. Maana wanaongea the same language. Kuna wakati mmoja na Pastor Jarama marehemu, vijana wa Yesu sababu Kenya kule, akasema huyu ni kama sisi, kama ni kuokoka anza yeye aokoke na hivi mtombee. Why? Alikuwa anafanya the same language, ana tabia kama hao wenye wako nje. Upendo wajua to love each other and to share what they have been given by God. Na roho in the spirit, eh? Na roho yeye anatakiwa tembee kwa roho gani? Roho Mtakatifu akawa juu yao ili asitimize tamaa za mwili hizi siku za mwisho. I know the church, we are quick to judge. We know to judge kwa sababu, lakini mtu unamjudge, je, ulimuongoza? Umemmenta? Take our time to teach our children how to walk in spirit and katika imani and purity. Imani yetu takatifu, wajue how to walk in the pure and holy faith. They will be the house of God where they are good or evil. Hakuna siku watafungiwa nje. When we go to worship, we shall be with our young men because we see that tomorrow. So right, we will train how to walk as a good woman of God, as a man. Kuna kitu kimoja anasema Victor Sunday, yule kijana mwenye huwa hali vizuri, alisema we are watching you parents, what you are doing, you are sowing a seed to this young generation. Watoto wetu watamiliki mataifa. Niwekee Psalms 112 verse 2. Zaburi 112 mstari wa 2. Mstari wa 1 1 2 3. Some.
His descendants will be mighty on earth, the generation of the upright will be blessed.
The generation of the upright will be blessed.
Number 3.
Wealth and riches will be in his house, and his righteousness endure forever.
Yes. Hiyo ndio ahadi ya Bwana. Bwana ahadi yake ni uzao wetu. They shall be mighty in the land and they shall possess the gates of the Gentiles. Familia zetu tuziombee wapendwa, wakae katika kujua kutokao kwa Mungu wetu, ili wakatembee katika ahadi ya Bwana. By the cry of my heart, watoto wetu tuwapende. When they do mistake, we embrace them, we teach them how to walk when they are in the ministry. Don't chase any young man mwenye kona nia ya kujua, hata kama wajui, bring them the house of God. I tell them how to walk for tomorrow. Maybe you are training a Timothy, Titus for tomorrow. You never know. And God bless you.
Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Asante, asante Pastor, that was so powerful. Nashukuru Bwana kwa hiyo neno na naamini sisi wote tumebarikiwa, tumejua jambo.
Na nashukuru Bwana kwa sababu yale mambo Mungu anatendea hapa Nyali West. Amen.
Amen.
Tunakuza watu wetu, tuwakishie hizo taa, tusikae kwa giza. Naomba tunakuza watu wetu kutoka hapa Nyali West, our young men, vijana, hizo taa zaweza waka. Watakuwa wakuu, watakuwa hodari. Ni wewe askari, tuwakishie taa. Si unajua mahali zinawaka. Naomba tuchukue sadaka zetu nzuri. Sawa, it is well. Ni sawa, chana nayo. Iko sawa. Naomba chukua sadaka yako nzuri. Fungu la kumi, special seed. Tutakuza hawa watoto wetu hapa, ndio watakuwa wana affect wengine. Amen. Nasema amen. Special seed, tunamwabudu Bwana. Fungu la kumi. Kama ulipana pesa 99 1070, account to A Nyali West. Pokea hiyo baraka na Bwana akubariki. Kama uko tayari, inua mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukabariki kila mmoja hapa mipaka yetu. Pasiwe mmoja kwa nyumba akakuwa maskini. Fuatilia neno lako litimize na jina lako likatukuke milele. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana kama uko na special seed ama fungu la kumi tolee.